Leo nataka kuchokoza ama nataka kusema sifa zetu za wanaume wa mlima. Acha nichokoze leo wanaume wa mlima. Wanaume wa mlima tunakuwa na tabia zetu tofauti. Acha kwanza niambie girl child, ndio ukikubali kuolewa na mwanaume wa mlima, acha nikwambie tu siri zetu. Sisi wanaume wa mlima tunakuanga na vitu zetu specific, hatufanyangi kama watu wengine. Kitu ya kwanza, gari zetu tunanunuanga ka Probox, ka pickup, matatu na Vitz. Tukiwa tumeenda sana sasa, ile gari ya starehe ni ka Vitz ama ka Wish ama ka Fielder. Hatununuangi hizi magari kubwa kubwa. Sisi watu wa mlima hatupendi kununua vitu liabilities za pesa mingi. Kitu ya pili, kwa shamba zetu, Mkikuyu shamba inakuanga kitu yake priority number one. Na kwa hiyo shamba lazima kukuwe kuna kuku, lazima kukuwe kuna nguruwe, lazima kukuwe kuna ng'ombe, mbuzi, manyumba za rentals. Hizo ndio maakili zetu zinakuanga, yani akili zetu zinakuanga tu kutafuta pesa tu. Kitu ya tatu sasa, kwa hizo shamba zetu lazima kwa Mkikuyu kukuwe na mti avocado, na kuwe na dhara na kukuwe na maembe. Number 4, sisi wanaume wa mlima hatukuangi malaya. Tunakanga tu bibi moja na side chick moja. Hawa wakipatikana tuko sawa. Bibi moja na side chick moja. Hizo zingine ni umalaya. Ukipitisha bibi moja na side chick moja, hizo zingine ni umalaya. Sababu bibi side chick anakuanga wa kwenda kutuliza stress za bibi. Bibi akikuvuruga sana, sababu nao bibi nao ni wavurugu. At least unaenda kwa side chick unatuliza hasira. Side chick sasa anakuanga wa kuzima weather. Ikitulia tunarudi kwa bibi, tunatengeneza maisha bado. Tukikosana kidogo tunarudi kwanza kwa side chick kwanza tutulize maumivu. Kitu kingine, watu wa mlima sisi hatu propose. Ukigojea bibi mwanaume wa mlima akuproposie, hizo hatufanyangi. Si watu tuna propose na mtoto na mimba. Ukipata mimba ujue sasa tushakuproposia. Hiyo inaitangwa permanent engagement. Hiyo hatunanga upuzi. Tunakuwekanga permanent engagement ila tumekuuliza utatuolekea na mimba. Kitu ya sita, kitu ya sita wa mlima, bibi akiguza tutoto tatu tatu, tunaenda tunatoa ruracio. Huyo tunajuanga sasa huyo haendi mahali, huyo ametulia sasa. Akifikisha tutoto tatu tatu, kwa hivyo ukishinda ukisumbua mwanaume wa mlima before upate watoto watatu ati aende akakutolea mahari, wewe ni upuzi uko nayo, sababu hiyo ni kama kupigia mbuzi gitaa. Sisi kwanza tunatulianga kwanza bibi apate watoto watatu ndio tuamini uko serious ati unataka kuishi. Sasa tukiona umefikisha watoto watatu, tunakumbuka hapa ni unazunguka kwa nyumba na KF4 na bairo, tukikuuliza, "Hey, Mama Jerry, 100,000 inatosha kwa hiyo kasherehe, unaona aje?" Sisi mambo yetu wa mtu wa mlima inakuanga mzuri sana. Kitu ya saba, pesa ya maziwa na hizo vitu za mayai za kuku, hizo tunachianga bibi. Hizo ni pesa za bibi, hiyo ni pesa ya kununua kasukari huko, ni pesa ya kufanya mambo za nyumba. Hizo vitu za maziwa na manini, bora tu tuone ng'ombe zetu ziko kwa boma na makuku. Sisi hatushindanangi na maziwa, hiyo ni vitu za bibi, anunue nao chakula, anunue, yani anunue tu vitu tudogo tudogo twa nyumba. Kitu ya nane, sisi wanaume atu advantage yetu, sisi tunaendanga mpaka date na FH ama tunakuja na pick up ya dhara kwa date, sababu hakuna hiyo masaa ya kutupatupa tu, lazima kwanza tupitie kwa nini kwa shamba tuchukue dhara ndio tukuje date. Uenangi hata kamaki zimejaa mapickup ziko na dhara hapo ama FH ama matatu. Sisi tunaendanga kwa klabu na ile jembe tunaendanga nayo kazi. Hakunanga story ati tuende kwa nyumba ati tukachukua V8 ndio tuende kwa klabu ama tukaserereke. Sisi date tukienda, alafu tukienda na hiyo matatu, naambianga bibi, "We enda hapo mahali pa makango, uende ukifungulia customer." Tunaenda tukiokota hizo pesa za kwenda kutumia huko tukinunua. Yaani sisi wanaume wa mlima hatunanga stress mingi ati sijui wa kushinda tukisumbuana ati na lifestyle fulani. Ya tisa, sisi wanaume wa mlima hatufunguliangi wanawake mlango. Ukigojea mwanaume wa mlima kufungulia mlango ya gari, sahau. Ukiona mwanaume wa mlima akikufungulia gari, hiyo mlango labda iko na shida. Hatufunguliangi mwanaume sababu si bora niingie ndani ya gari na unaweza jifungulia. Hizo mambo zingine ni show off. Sisi tunaambia mwanamke, "We, si unajua pande yako, ingia tuende." Story ya kushinda tukifungulia wanaume mlango, sisi si Wajaluo. Wajaluo ndio wanakuwa na hiyo upuzi. Sisi wanaume wa mlima unajua pande yako. Ukiona mwanaume wa mlima akikufungulia mlango, jua hiyo mlango iko na kashida. Namba ya 10, tukikosea, si ni ngumu sana usikie mwanaume mlima akisema sorry. Lakini tunajua tumekosea. Sasa jioni lazima tukuje na kanyama. Ukisikia mwanaume wa mlima hiyo siku amekuja na kanyama, sisi tunakuanga romantic sana. Sisi tunakujanga na kitu ya tumbo. Si story ya kushinda tukikuletea maua. Ah ah. Ni ngumu sana utawe mwanaume. Sisi hata tuki nini tuki hiyo siku tunataka kucelebrate, tunakujanga na nyama, hatukujangi na maua. Story ya maua hiyo ni story ya nyuki. Wewe ni nyuki. Kitu namba ya 11.
Sisi wanaume wa mlima, watoto wetu ndio wanakuanga first priority. Hata heri mwanaume wa mlima mchezee kitu kingine, lakini usichezee watoto wake. Sisi tunapenda watoto wetu kama nyama. Tunapenda watoto wetu zaidi ya kitu kingine yote kwa dunia. Ukitaka vizuri usikosea, ukitaka kusema mwanaume wa mlima, cheza na watoto wake, anaweza kukuua. Number 12, wa nini? Sisi huwa hatu beg for love. Kitu ingine, wanaume wa mlima huwa hatupigi magoti tukiproposia mwanamke. Tunakuulizanga jioni, wewe umesema aje siku ya harusi? Umepanga siku ya harusi ni lini? Umepanga siku ya kuenda kuona mama yako ni lini? Story, umepanga na mama yako siku yenye tunaenda? Sisi hatu beggingi for love. Hatu simp. Hutawahi ona mwanaume. Ukiona mwanaume wa mlima akisimp, mchape kofi. Hiyo ni upuzi akona anaaibisha chama ya wanaume wa mlima. Sisi hatupigangi magoti kuproposia mwanamke. Hiyo ni upuzi. Wanaume wa mlima, labda kusema I love you, tunasemanga wewe twi hamwe. Wewe twi hamwe. Ukisikia sasa mwanaume wa mlima akikwambia twi hamwe, ama akikwambia niko kana nyama, ujue sasa anakuambia na njia nyingine, I love you too. Hiyo jina I love you inakuanga ni kama tunasikia ni kama tumeanza kushikwa na kigugumizi. Tunasikianga tu "Ah, hiyo jina haitoki." Kuna vile iko na kaugumu kutoka na huko ndani. Namba 14 ya mwisho sasa. Wanaume wa mlima sisi hatunanga nguo mingi za stori za kushinda tukivaa ma design mingi. Ukienda hata hivyo utaona tu ule mwanaume wa mlima. Sababu gani? Sisi kuvaa kwetu hatunanga mambo mingi. Trouser tuvaanga za jeans ama suti ama trouser ya nini ya inaitwaje, trouser ya kaki. Hiyo ndio fitting zetu. Trouser ya material, suti ama trouser ya kaki. Ukiona mwanaume na hiyo, ujue huyo ni mwanaume wa mlima. Viatu nazo tunavaanga safari boot. Kofia vijana tunavaanga ile stand fulani inakuanga imekaa hivi kama imeenda mbinguni. Wazee nao wanavaanga Godfather. Tukivaa hizo tu tunasikianga tuko tu fiti. Wazee wavae Godfather, mnazitaka Godfather ama Godpapa hizo. Nao wanawake, nao vijana tunavaanga ma stands. Ukivaa kofia stand hivyo, imepoint mbinguni hivyo, uko fiti. Viatu tunavaanga, wazee wanavaanga safari boot ama Sahara juu ya kumash. Tuna mash hiyo shuti, hiyo outfit pana. Wanaume wa Murang'a hatunanga mambo mingi. Yani sisi tunakuanga tuko ready hata outfit zetu tunavaanga, hata tukiweza patana na mother in law tuwezi potea. Yani tunakuanga tu tuko ready hata kupatana na mother in law ama in-laws wetu. Hatuvangi nguo za ufala. Wanaume wa mlima hatutakangi upuzi.